Vyombo vya biashara na wale wa vyombo binafsi. Naweza kuwaambia kwamba elimu ya usalama barabarani ni ya muhimu sana. Tunafahamu wengi wana tabia ya kukimbizana kupata leseni na wanapenda shortcut kupata leseni. Akishapata leseni anafikiri yeye ni dereva. Kiuhalisia wewe sio dereva. Unapaswa uende darasani, ujifunze kuendesha gari, ujue sheria, ujue kanuni, ujue udereva wa kujihami, ili wewe binafsi uwe salama na watumiaji wengine wa barabara wawe salama. Kwa hiyo ninawahimiza watu wote wajifunze na watekeleze walichojifunza ili tuwe salama, maana usalama barabarani ni jukumu letu sote.
Lengo letu la kuanzisha wiki ya usalama barabarani kuifanya Zanzibar iwe salama katika upande wa barabara. Kwa hiyo elimu hii lengo lake ni kuweza kuwapa, kama nilivyosema awali, kuwapa elimu jinsi gani ya kuweza kuitumia barabara na kuweza kuepuka ajali za barabarani ambazo zinatokea kila uchao.
Kukutana hapa maana yake ni kukutana na wadau, kubadilishana mawazo, kupokea mawazo yale ambayo yatakwenda kusaidia kuboresha usalama kunako sekta yetu ya barabara. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa ambacho kinafanyika hapa, kama ambavyo mnaona walimu wanaendelea kufanya lecture na makundi mbalimbali yanaendelea kupewa elimu.
Nawashauri kwamba madereva wengi waliopo mtaani waliokuwa hawajajifunza udereva waje kujifunza udereva, kwa sababu ukijifunza udereva unakuwa dereva bora mwenye uweledi na unajua alama zote za barabarani na inakuwa ni usalama kwako wewe na watumiaji wengine wa barabara.